What's going on? This is Konde Boy Harmonize. I wanna shout out to Bongo Flava, shout out to EA Award for recognizing our talents all over the world, especially Africa, Tanzania. And katika tuzo zilizoshinda kuna tuzo za Artist of the Year, then kuna Best of East Africa and Bongo Flava. This is so special. Pia nashukuru tu wamenipatia na crown. This is crown King of East Africa and Bongo Flava. Woo. Wow. Wow. Lakini pia nyingine ni Artist of the Year. Thank you so much EA, wadau Bongo Flava, we did this. This is for us. And nategemea kuwa jijini Dar es Salaam Jumatatu, Monday. And yeah, of course tutakuwa na little celebration. Umeona basi, nashukuru wadau wote ambao wamenipigia kura. EA, thank you so much. Bongo Flava kwa ujumla, wadau wa sanaa wote, viongozi wa serikali, waziri, naibu waziri, makatibu, lakini this is we did for mama. Tunadedicate this tuzo tatu zote kwa mama, Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Boom. Tukutane Jumatatu airport.
Miongoni mwa vitu vikubwa sana ambavyo vimefanyika wiki hii, kiukweli binafsi, kwanza narudia tena kwa mara nyingine kumpongeza Harmonize. Nadhani umemsikia hapo, kazungumza vema kabisa, lakini pia ameweka wazi watu ambao amewashukuru, na yeye mwenyewe amesisitiza ni kwa kiasi gani anatamani kuwa hapo alipofikia sasa. Lakini kupitia hiyo video nadhani unaweza ukaelewa sasa kwamba ni kitu gani amekizungumza. Sipendi sana niongeze maneno yangu mengi, lakini hiyo video haikuenda hivi hivi, aliambatanisha na caption ndefu kabisa. Naomba nikusomee hapa ili uweze kuielewa. Alisema hivi: "Thanks so much AEAUSA, kwa maana African Entertainment Awards USA, for the hat trick. God bless you all my East African people, especially Tanzania." Kwa maana ya kwamba asante sana African Entertainment Awards in USA for the hat trick, kwa maana kwa zaidi ya kwa hizi goli tatu, yeye anazichukulia ni kama hat trick kwa sababu amebeba tuzo tatu. Anasema Mungu awabariki watu wangu wote wa Afrika Mashariki, hasa hasa Tanzania. Anasema, anaendelea anasema awabariki kwa kusimama mstari wa mbele kabisa kuhakikisha ushindi unakuja nyumbani. Asanteni sana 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 kwa kutambua jitihada na juhudi anazoziweka rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu katika sekta ya sanaa, michezo na burudani, pamoja na sekta zingine zote ambazo amekuwa akiweka nguvu hizo. Amesema basi hizi tuzo tatu zote tunazidedicate kwako mama wa taifa hili tukufu la Tanzania. Hiyo Jumatatu panapo majaliwa tutaambatana nazo, tutatamba nazo mjini kidogo, alafu tutaomba kuzikabidhi zipate baraka za mama pale Ikulu. Na akaweka akatagi watu kibao hapa akiwemo Damas Ndumbaro, waziri wa wizara husika, lakini pia Mwana FA, naibu waziri Gerson Msigwa ambaye amekuwa ni katibu mkuu wa wizara husika, lakini pia kuna BASATA Tanzania ambao ndio walezi kabisa, na akasema hii sasa tunaichukua Tanzania kwenda katika kilele cha mafanikio. Anasema Tanzania to the top. Kuna comments kadhaa ambazo zimepita hapa, watu wengi kibao akiwemo Mwana FA akasema jeshi saluti baba, akamana amemappreciate na kumpa saluti zake. Mtu mwingine ni Mr Pimbi ambaye alitajwa kwenye baadhi ya hizo tuzo, Diamond Platnumz, I mean Harmonize akimdedicate Mr Pimbi amesema umetisha mzee baba, umeipa heshima kubwa sana Bongo Flava na nchi kwa ujumla. Feza akasema congratulations jeshi, huyu ni Feza Kessy. Lakini kuna MC Mboneke kama kawaida, comment yake ni moja tu, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Kuna Kayumba amesema champion, watu wengine kibao. Swege Madara akaweka the alama ya fire na watu wengine kibao kibao. Tulia Ackson akasema hongera sana sana, proud of you, akimaanisha anampongeza Harmonize. Na watu wengi walikuwa wana doubt kuhusiana na Mheshimiwa Tulia kwa sababu yupo karibu zaidi na WCB, kwa sababu yupo karibu na Wasafi, basi walikuwa wanaamini ama walikuwa wakiamini kwamba anaweza akawa anawatenga ama anaweza asiwe karibu zaidi na Konde Gang, kitu ambacho sio sahihi, sio kweli na ni uongo mzuri kabisa. Leo ameamua kulithibitisha hilo Kwa vitendo kabisa. Sasa si hivyo tu, kupitia ukurasa wake wa Instagram pia Insta story aliweka ujumbe mwingine ambao anasisitiza mapokezi hayo, ambao amesema hiyo tuzo inaenda mpaka Ikulu. Akasema hivi: panapo majaliwa nitaingia Bongo Jumatatu nikiwa na tuzo zenu, tutambe nazo mitaani, kisha pati litakuwa pale Village mpaka asubuhi inshallah. Nitawarudia na ratiba kamili, muda pamoja na vitaa tutakavyopita. So hii ni wazi kabisa kwamba kutakuwa na paredi la maana kabisa siku hiyo. Jamaa amesema atatamba nazo mjini, ina maana atapita maeneo kadhaa, maeneo tofauti tofauti ambayo kwa namna moja ama nyingine ni kuendelea kuwaonyesha watu wazi kabisa kwamba yeye amefanya hili kwa ajili yao, yeye amefanya hili kwa ajili ya Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wanatakiwa kuheshimu mchango wa sanaa nchini Tanzania. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba itakuwaje, imekuwaje, Mwamba ameonyesha na crown hapa. Kwa nini wamempa hii crown? Kwa maana ya naweza nikasema ule kofia ya kifalme. Hii ni kutokana na ile tuzo ambayo ameishinda ya King of Bongo, Afro Bongo ukanda wa Afrika Mashariki, kwa maana kwa ile fusion ya Afro Bongo, basi ukanda wa Afrika Mashariki yeye ndo mfalme wa muziki kwa maana hiyo. Ina maana hapa ameshindana na wasanii kadhaa kutoka ukanda wa Afrika Mashariki akiwemo Diamond Platnumz, lakini alikuwepo Chui pale, Rayvanny, Vanny Boy na wasanii wengine kibao wakiwemo wa Kenya pamoja na Uganda, lakini mwisho wa siku Mwamba kaimbuka na hiyo tuzo. So kama ulikuwa huelewi kwa nini unamuona kwenye hiyo video akiwa amevalia crown ama akiwa amevalia huo usinga ama akiwa amevalia hiyo sijajua anasema taji tuseme, yes, kichwani, ni ishara dhahiri ama ni uthibitisho wa kwamba yeye ndiye mfalme kwa sasa wa muziki katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Ni kitu kizuri kinachovutia, chenye mvuto, lakini pia chenye kutia nguvu zaidi na hamasa kwa wasanii wengine wanaochipukia. Si vibaya kuiga kitu kizuri, ni jambo jema na ni jambo zuri kabisa. Hakuna haja ya kukataa hiki ambacho Mwamba kwa namna moja ama nyingine ameamua kutuwasilishia, ameamua kutuwakilishia pia vile vile nchi yetu. Amewasilisha tuzo nyumbani na kuzileta, lakini pia amewakilisha nchi kimataifa huko Marekani. So hongera kwake, na hizi ni shukrani zake, lakini pia amesema ni tuzo ambayo anaipeleka moja kwa moja Ikulu, itatua kwa Mama Samia, na tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo amekuwa akisupport na kuunga mkono jitihada za vijana. So hizi ni salamu rasmi za Harmonize kuelekea kwa mama wa Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, lakini pia mkombozi wa sanaa yetu pamoja na michezo. Waona maoni gani juu ya hili? Kiukweli miongoni mwa watu ambao wana haki ya kuwa dedicated ama kupewa tuzo za heshima ni Mama Samia Suluhu Hassan. Amejitahidi sana katika upande wa sanaa. Simaanishi kwamba wengine hawafanyi kazi, lakini tangu ameingia hajawahi kuchoka. Amekuwa akishirikiana bega kwa bega na wasanii wetu kuhakikisha kazi zinafanyika, kazi nzuri zinatoka, na mwisho wa siku tunaenda mbali zaidi, si Tanzania peke yake ama Afrika Mashariki peke yake, bali kimataifa zaidi. Hii ni Hatua TV. Msikilize tena hapa Harmonize na kumtizama hiki alichokizungumza. Yawezekana hukumpata vizuri pale mwanzo, hapa mwisho na kuwekea sauti yake, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufuata katika mitandao ya kijamii, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere. Huyo hapa Konde Boy tena akilizungumzia swala la tuzo.
What's going on? This is Konde Boy Harmonize. I wanna shout out to Bongo Flava, shout out to EA Award for recognizing our talents all over the world, especially Africa, Tanzania. And katika tuzo zilizoshinda kuna tuzo za Artist of the Year, then kuna Best of East Africa and Bongo Flava. This is so special. Pia nashukuru tu wamenipatia na crown. This is crown King of East Africa and Bongo Flava. Woo. Wow. Wow. Lakini pia nyingine ni Artist of the Year. Thank you so much EA. Wadau Bongo Flava, we did this. This is for us. And nategemea kuwa mjini Dar es Salaam Jumatatu, Monday, and yeah, of course tutakuwa na little celebration. Umeona basi, nashukuru wadau wote ambao wamenipigia kura. EA, thank you so much. Bongo Flava kwa ujumla, wadau wa sanaa wote, viongozi wa serikali, waziri, naibu waziri, makatibu, lakini this is we did for mama. Tudedicate this tuzo tatu zote kwa mama, Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Boom. Tukutane Jumatatu airport.